KCP.
Yes, mkubwa, kuna shida?
Unauliza kuna shida?
Good morning. Shida.
Wewe unaonekana wewe ndio umeamka kuliko kila mtu.
Kwa nini afande?
Umeamka umeenda kazi na ukasema upark pahali unataka. Si ndio?
Woi.
Ama unasema nikutegea, unategea wewe hutaki kujua, utategea kila pahali.
Sifai kupaka hapa?
Nikuuliza.
Okay, mi sikuwa najua aki. Mi
First of all, acha nikuintroduce, we are talking to the city council government.
yes.
Ndio maana ukisema ukiniuliza ujue unauliza nani, si ndio?
Sawa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Karen Muthoni.
Hiyo ni kusema nini? Kwani uko na majina mbili?
Si iko kwa ID mkubwa?
Driving license iko pande gani?
Okay, sina driving license hapa, iko kwa nyumba nilisahau.
Uko wapi? Ah, makosa zangu zinaendelea. Mbona umepaka hapa?
Mkubwa, mi sijuangi, mi nakujanga kutulia hapa.
Na nini hujuangi?
Mi sijuangi mtu hafai kupaka hapa hivi.
Na unajuanga nini? Wewe ni nini unajua ya barabara?
Si mi nakujanga tu hapa, mi nakujanga hapa nategea customers wangu and then tunaenda. Sikaangi hata ni leo tu.
Woi, leo umekula shida. Leo shida yenye umekula, leo hiyo na utaishi kusema. Kwa sababu sasa uko in the offense, umepark mbele ya kanisa.
Aki, mi sikuwa najua aki afande. Unaweza ni
Umepark mbele ya kanisa. Mbona ukapark mbele ya hekalu?
Okay, mi sikuwa najua.
Na hata huna aibu na umeona don't park in front of this gate.
First of all, ni vile tu customer wangu amechelewa na dakika 5 tu, tungekuwa tushatoka.
Sasa wewe na huyo customer wako, ni wewe umechelewa ama ni customer?
Ni customer juu mi already nilikuwa nishafika.
Unaonaje sasa kwa sababu uko in 100 offenses?
Mimi sioni issue yoyote juu first of all, mi sioni juu sahii si Sunday ati nimesimama ati nje ya kanisa and then si ati nimesimama kwa barabara.
Huo ni issue ama huo ni offense? Kwani unadhani sheria ya Kenya inafuata kalenda? Sheria itakai kujua ni sheria ni 24/7.
Okay, mi sioni issue juu hapa hivi nimesimama ni vile mshirika ako huko ndani.
Uko na barua ya pastor? Uko na barua ya pastor hapa ya Reverend ya kupaka hapa?
Sina, but mi sioni kama kuna shida
Na sasa mbona unasema huo ni mistake? Unajua hapa unafaa kuwa na muhuri na stamp ya Reverend.
juu ya kusimama hapa hivi na nimengoja mshirika 5 minutes.
Sasa ungekuwa unangoja deacon, hiyo ndio singekuuliza. Wai unangoja mshirika na labda hata hajaokoka, uko kwa premises ya kanisa, madam.
Hata wewe unanitafutilia tu makosa.
Na nikutolea constitution.
Okay, usiende usifikie ati story ya nini, usifikie ati kufungua constitution, tunaweza ongea ile kitu ninakwambia.
Nikufungulia articles. Wow, tupatane mbele madam. Utajipeleka kwa ndani ama nikupeleke?
Mi sikuji by the way, hata tuelewanie tu hapa.
Gai. Martha Karua, mbona unasema ukuji?
Makosa yangu ni gani na gani? Ni kusimama kwa gate ama ni driving license?
Makosa yako ni first kanisa. Huna driving license?
Unaweza angalia online.
You got namba ngapi?
Ah, unaweza angalia, si nitakupatia details.
Hiyo tutaangalia mbele. Tutaangalia mbele hiyo madam. Madam wa Kagali. Hata kama ni taxi, unafaa kuwa unaelewa mambo.
Ah, nyinyi na nyinyi mapande mna.
Kama hujui pahali pa kupark na lights unajua zebra crossing.
Ninajua kila kitu, simekuwa nikifanya hii kazi ya ninajua kila kitu, simekuwa nikifanya hii kazi.
Na U-turn unajua. Jilete mbele. Jilete mbele. Kama sivyo kuja na barua ya Reverend. Barua ya kupaka hapa.
Ah, hii kazi
Kama huna barua kuja na PO box ya Reverend.
napenda sana kutafutilia watu makosa.
Tupatane pale kwa junction, ile police pale junction police station. Na nisikungoje. Nisije nikakuongoza. Sijakwambia unibebe.
Afande,
Sijakwambia unibebe juu niko na gari za serikali ndizo zinabeba polisi.
afande,
Usidhani nitaka hapo uanze ku change story, kuniambia mambo yako ya personal stories ati ndio to change.
sikwambii anything, sikwambii anything, but mimi ile kitu yenye ninataka ujue,
Siwezi ingia hapo. Tupatane mbele. Washa gari tupatane mbele.
watu wanapenda kutafutilia watu wengine makosa.